Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Watu wanane akiwemo mwanajeshi wa serikali wameuawa katika mashambulizi mawili yaliyotokea hivi punde katika maeneo ya Bulongo, umbali wa kilomita 30 kutoka mjini Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa manusura ni mtoto wa umri wa miezi 6 aliyekutwa pembezoni mwa maiti ya mama yake. Mmoja wa manusura wa ajali hiyo amesema kwamba rafiki aliyekuwa naye katika safari hiyo ametenganishwa kiwiliwili pamoja na kichwa na kwamba yeye Mungu kamsaidia amepigwa risasi na kuangukia bondeni. Amesema kwamba wahalifu walikuwa wanaongea lugha ya Kiswahili huku akiwa amevalia sare yenye mstari mweupe. Mbunge wa kitaifa Paul Vahumawa amehuzunishwa na kitendo hicho na kitendo cha kutotiliwa maanani kwa taarifa zinazotolewa na raia. Bulongo ni mji ambao una vituo vingi vya askari na kuwa walikubaliana mji huo na maeneo jirani kuwa chini ya amri za kijeshi ili hali ya mashambulizi kama hiyo ikomeshwe. Amesema kwamba kabla ya kuongezwa kwa muda wa utawala wa kijeshi kuanza kufanyikia uchunguzi wa matukio hayo. Liwali wa mkoa wa Kivu Kaskazini Constant Ndima amewatolea wito raia kuwa na subra. Katika wiki hii raia wengine 6 waliuawa katika maeneo ya Irumu na Beni huku magari matatu yakichoma moto na jeshi limedai kuwaua waasi 15 na kupoteza askari wake 7. Wakati huo huo, wanajeshi 6 ikiwa ni pamoja na maafisa waandamizi wa jeshi la DRC walioko Beni mashariki mwa nchi hiyo wako chini ya sheria ya mahakama ya kijeshi tangu Jumanne ya Julai 27. Kwa mujibu wa msemaji na mkaguzi mkuu wa jeshi la FARDC, watuhumiwa hao wanadhibitiwa kwa ubadhirifu wa fedha zilizokusudiwa na wanajeshi waliopelekwa mashariki mwa DRC kama sehemu ya mapambano dhidi ya makundi yenye silaha. Hii ni sehemu ambayo operesheni ya ukaguzi iliyozinduliwa zaidi ya wiki moja iliyopita na ambayo inahusu mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini iliyowekwa chini ya amri ya jeshi. Kabla yao maafisa wengine 11 walikamatwa huko katika eneo la Bunia. Kanal Polido Lumbu Mutindu anayehusika na masuala ya utawala katika sekta ya utendaji ya Sukola 1 Grand Nord na maafisa wanne ni miongoni mwa maafisa hao wa jeshi waliowekwa chini ya sheria ya mahakama ya kijeshi. Kulingana na msemaji wa ukaguzi mkuu wa jeshi, wote wanahusika katika ubadhirifu uliothibitishwa. Maafisa hao watakabidhiwa kwa mkaguzi mkuu huko Goma katika wakati ambao operesheni hiyo bado inaendelea. Mapigano makali yameripotiwa katika mkoa wa Amhara nchini Ethiopia, ishara kuwa vita vya Tigray vinasambaa katika mikoa ya jirani. Maafisa mjini Amhara wamesema majeshi ya serikali na vikosi vya Amhara vimehusika katika mapigano dhidi ya waasi wa Tigray People's Liberation Front, yani TPLF. Hatua hii inakuja wakati miji ikiendelea kutuma vikosi vyake kupambana na TPLF. Pamoja na hayo, msemaji wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema makubaliano ya usitishaji mapigano yaliyotangazwa mwezi uliopita hayakutekelezwa. Serikali ya waasi wa TPLF wamenyooshiana vidole kwa kuchangia ongezeko la mzozo. Katika hali tofauti, mamlaka katika mkoa wa magharibi mwa Benishangul Gumuz zinasema vikosi vya usalama vimewaua zaidi ya wapiganaji 100 wenye silaha ambao wamekuwa wakitekeleza mashambulizi mengi ya kikabila. Rais wa Tunisia Kais Saied amesema anashughulikia hali mbaya ya kiuchumi na janga la COVID-19 nchini humo na kuchunguza tatizo kubwa la ufisadi baada ya kutumia mamlaka yake siku ya Jumapili na kutoa udhibiti wa serikali katika hatua ambayo wapinzani wake wameiita ni mapinduzi. Ufaransa imemtaka Saied kumteua waziri mkuu mpya na baraza la mawaziri haraka iwezekanavyo, huku makundi ya kiraia kikiwemo chama cha wafanyakazi chenye ushawishi mkubwa yakisema lazima atoe mpango wa kukwamua mzozo huo katika kipindi cha mwezi mmoja pekee. Rais Saied amemwambia mkuu wa chama cha wafanyabiashara kuwa maamuzi mabaya ya kiuchumi yamesababisha matatizo makubwa ya kiuchumi katika taifa hilo la Tunisia. Tunisia inatafuta mkopo kutoka katika shirika la fedha la kimataifa la IMF ili kufadhili upungufu wa bajeti yake pamoja na kulipia madeni ya taifa hilo. Saied amemwondoa mkuu wa televisheni ya umma baada ya tukio ambalo wageni wawili katika kipindi cha matukio ya habari kudai kuwa walizuiwa kuingia jengoni.
Waziri Mkuu mpya wa Haiti Ariel Henry ameahidi kuandaa uchaguzi haraka iwezekanavyo kufuatia kuuawa kwa aliyekuwa rais wa taifa hilo Jovenel Moise. Katika kikao chake cha kwanza na waandishi wa habari, Henry amesema kwamba mpango wa serikali yake ni kufanikisha uchaguzi huru, wapiga kura wengi, huku akisisitiza kuhusu haja ya usalama nchini humo. Lakini pia amezungumzia takwa la kukubaliana na tatizo la ajira na kujengeana uwezo wa mfumo wa kimahakama na kuongeza kuwa amekutana na viongozi wa asasi za kiraia tangu alipokula kiapo chake Julai 20. Mkutano huo ambao ulidumu takriban dakika 10 umefanyika katika kipindi cha tofauti ya masaa machache baada ya Henry kukutana na baraza lake jipya la mawaziri katika mkutano wa ndani. Katika mkutano huo inatajwa kwamba alitoa taarifa ya maendeleo ya uchunguzi wa mauaji ya Julai 7 ya Rais Moise. Kiongozi huyo aliuawa akiwa katika makazi yake binafsi katika mkasa ambao pia mke wake alijeruhiwa vibaya. Jumuiya ya kujihami ya NATO imezindua mpango wa kwanza wa mafunzo ya nje ya nchi kwa wanajeshi kutoka Afghanistan muda mfupi mara baada ya kumalizika kwa operesheni zake nchini humo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Ankara, askari wa vikosi maalum vya Afghanistan walisafirishwa hadi Uturuki siku ya jana kwa kozi ya mafunzo. Kozi hiyo ni utangulizi wa mipango ya mafunzo ya mara kwa mara nje ya Afghanistan. Msemaji wa NATO mjini Brussels amethibitisha kuanzishwa kwa mpango wa mafunzo, lakini hakutoa mahali mafunzo hayo yanakofanyika wala kutoa maelezo zaidi kwa sababu za kiusalama. Wakati huo huo, Uturuki imejitolea kulinda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hamid Karzai mjini Kabul baada ya vikosi vya Marekani kuondoka, hatua ambayo wataalamu wanaiona kama ni jitihada za Uturuki kutaka kuboresha uhusiano uliovurugika kati yake na Marekani. Uwanja huo wa ndege wa kimataifa ndio salama kwa wafanyakazi na balozi mbalimbali na unatumika pia kupokea misaada kwa ajili ya nchi ya Afghanistan iliyokumbwa na vita. Bilionea mashuhuri wa China amehukumiwa kifungo cha miaka 18 gerezani, ikiwa ni adhabu ya hivi karibuni ya wamiliki wa makampuni wanaoikosoa serikali. Sun Dao anaongoza biashara kubwa kabisa binafsi ya masuala ya kilimo katika wilaya ya Hebei. Sun mwenye umri wa miaka 67 awali alikuwa akizungumzia masuala ya haki za kibinadamu na mada za kisiasa. Mashtaka mengine dhidi yake yanahusisha kumiliki ardhi, kukusanya watu kwa ajili ya kushambulia mashirika ya kiserikali na kuwazuia wafanyakazi wa serikali kutekeleza majukumu yao wawapo kazini. Alikuwa ni mmoja wa watu wachache kuishutumu waziwazi serikali kwa kuficha mlipuko wa homa ya nguruwe ambayo imeathiri mashamba yake mnamo mwaka 2019 na baadaye ikiharibu sekta hiyo kwa kiasi kikubwa nchini humo. Kampuni ya Sun ni miongoni mwa makampuni makubwa nchini China, zikiwa zinajihusisha na usindikaji wa nyama pamoja na vyakula, shule na hospitali. Ameripotiwa kukamatwa mwaka jana sambamba na nduguze 20 na wafanyabiashara wenza kutokana na mgogoro wa ardhi unaoendeshwa na serikali. Mkutano wa kushughulikia mzozo wa elimu ulimwenguni uliosababishwa na janga la virusi vya korona unaendelea London. Kongamano hilo limeandaliwa kwa pamoja na Uingereza pamoja na Kenya, linakusudia kukusanya zaidi ya dola bilioni 5 kwa mfuko wa kununua vitabu, kufundisha walimu na kujenga madarasa. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anatarajiwa kuonya kuwa janga hilo lina hatari ya kuunda urithi wa talanta iliyopotea. Wakati mmoja ilikadiriwa zaidi ya watoto bilioni 1 hawakuwa shuleni kwa sababu ya shule kufungwa. Wengi bado hawajarudi darasani, hasa katika nchi ambazo zinaendelea. Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria na mwanaharakati wa elimu wa Pakistan Malala Yousafzai ni miongoni mwa wanaohudhuria mkutano huo. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.